Kristo, kwamba unapaswa wakati mwingine kushukuru, na neno la Mungu linatuambia hivyo. Haya mambo ni kwa wale ambao ni Wakristo na wale ambao sio Wakristo, lakini kuwafundisha wema wa Mungu wale ambao wako nje ya makanisa ambao hawamjui Kristo, kwamba Kristo alifanyika dhabihu kwa ajili ya maisha yako, kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya maisha yako, alikufa ili wewe upate wokovu, uwe na uzima wa milele. Lakini alikufa kwa sababu kulikuwa na jukumu la msingi la Yesu Kristo kutengeneza uhusiano ambao ulikufa kati ya binadamu na Muumbaji au Mungu aliyewaumba. Na ukitambua kabisa kwamba jukumu ambalo alibeba Yesu ni la msingi na ni kubwa, sidhani kama leo hii kuna watu ambao wangeweza kujitoa kufidia dhambi, wajitoe uhai wao kwa ajili ya dhambi zako. Siku ya mwisho ufungaji wetu wa historia utategemea na sisi wenyewe. Yaani historia ya mtu binafsi inajengwa na mtu mwenyewe.